Makosa katika ibada yanaweza kuwepo kwa huyo anayeabudu. Haleluya. Makosa katika ibada yanaweza kuwepo kwa yule anayeabudu ama huyo mwabudu, huyo anayeabudu. Nataka leo tuelewe na nini maana ya kuabudu vizuri, ili tuelewe tuna maana ya kuabudu ni nini. Makosa yanaweza kuwepo, makosa katika ibada kwa huyo anayeabudu kwenye hiyo ibada. Sawa jamani, twende tu, tutaelewana. Kwa anayeabudu, na yana uwezo wa kuzuia baraka ama ukuaji wake wa kiroho. Makosa katika ibada yapo kwa anayeabudu, yana uwezo wa kuzuia baraka ama ukuaji wake wa kiroho. Nini maana ya kuabudu? Nini maana ya kuabudu? Nini maana ya neno kuabudu? Ni kitendo cha kufanya ibada, ndiyo kuabudu. Kile kitendo cha kuja hapa na kuanza kumfanyia Mungu ibada ni kitendo vipi? Nitaelezea vitendo vitano ambavyo ni ibada, vinavyofanyika kwa ibada. Sawa sawa. Na wakati mwingine vitendo hivi tumevifanya kwa makosa na havijakuwa ibada. Wakati mwingine vimezuia baraka, vimezuia kukua kiroho kwa sababu ya kushindwa kutimiza hivyo. Kwa hiyo maana ya kuabudu ni kitendo cha kufanya ibada. Ibada haijalishi ni ibada unamwabudu nani. Ibada kuna aina nyingi za ibada. Inawezekana umekaa chini ya mzimu kwenye mti fulani unaabudu. Pale unafanya ibada, ndio kitendo cha ibada. Kwa hiyo hata watu walioko nje gizani, wachawi kule, wanafanya ibada na wanaabudu. Sasa na sisi tuliokuwa kwenye nyumba ya Mungu tunafanya ibada, maana yake tunaabudu na ndipo tunafanya hiyo kitu, tendo linaitwa ibada. Haleluya. Haleluya. Moja, kujifunza neno. Hili ni tendo la kuabudu, la kufanya ibada au tendo la kuabudu. Tendo hili la kwanza la kujifunza neno la Mungu kikamilifu ni tendo la ibada, na ndio tendo linalomaanisha kwamba tunamwabudu Mungu. Haleluya. Namba mbili, kumwimbia Mungu ni kitendo cha kumwabudu. Sisi tunaelewana? Yaani moja, kujifunza neno ni kumwabudu na ni tendo la ibada. Namba mbili, kumwimbia Mungu kama tulivyomwimbia hapa punde, tukaimba sifa, tukaimba hivi, ni kitendo cha ibada, ni kitendo cha kuabudu. Tuko pamoja? Namba tatu, kushiriki meza ya Bwana ni ibada. Ile tendo la kushiriki meza ya Bwana ni ibada, ile ni ibada. Sawa, hiyo ni namba tatu. Namba nne, maombi. Kama tulivyoanza maombi asubuhi ni ibada, na tulikuwa tunaabudu mbele za Mungu. Kwa hiyo kuabudu sio kile kitendo cha kuimba nyimbo za kuabudu, tenzi za rohoni na kadhalika. Kuabudu ni pamoja na kuweza kufanya vitu vimpendezavyo Mungu katika madhabahu yake au katika sehemu yake ya kuabudu. Unaweza kuja kupamba hapa madhabahuni, ni kuabudu. Unanielewa? Unaweza kujenga, unaweza ukaja hapa kufagia, ni tendo la ibada, ni kuabudu. Sawa sawa. Namba tano, matoleo. Matoleo, yani maana yake matoleo ambayo tunasema ni sadaka, ni ibada na ni kumwabudu Mungu. Na hapo nimekazia kwa andiko la Kumbukumbu la Torati 16:16 ambayo ikinukuu inasema kwamba msitokee nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Tunaona ni ibada. Haya matendo matano yanajumuisha kitendo cha kumwabudu Mungu katika ibada. Kwa hiyo katika haya matendo matano ya kuabudu, tendo hili la ibada, makosa katika ibada yanapokuwa yanafanyika kwa mteule. Mteule ni mtu aliyetengwa. Kwa hiyo atakapofanya ibada kwa makosa katika vipengele hivi katika ibada zake, katika kuabudu, akifanya makosa katika ibada, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaondoka kwenye maisha yake. Kuna vitu ambavyo vitakuwa havionekani kwenye maisha yake. Kuna vitu ambavyo vitakuwa havitokei kwake, hata kuwa anaongezeka kiroho, atakuwa anadumaa. Tutaangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi Bwana alimwambia Musa awaambie wana wa Lawi, kizazi cha wana wa Lawi ambao walikuwa wakisimama kipindi kile kuliongoza taifa la Israeli pia. Lakini pia neno hili linakuja kwako wewe leo, makosa katika ibada, jinsi ambavyo hayastahili kuwepo, jinsi ambavyo tunaweza kufanya makosa na yakazuia, na Mungu alishakataa makosa yasiwepo katika ibada. Haleluya. Mungu hataki mtu aliyemwamini. Tuseme watu wengi wanafanya makosa katika kumwabudu Mungu. Watu wengi wanafanya makosa katika kumwabudu Mungu au katika kumfanyia ibada, kwa sababu tu hawajajua makosa wanayoyafanya, kwa sababu tu hawajajua namna makosa yanavyotendeka. Katika taifa la Israeli Mungu alikuwa amewakataza watu mambo kadha wa kadha yasionekane kwenye maisha yao. Na leo nataka nikuonyeshe mambo haya kadha wa kadha yasionekane kwenye maisha yako, ili ibada yako iwe nzuri mbele za Mungu, haya mambo yasionekane kwenye maisha yako. Haleluya. Katika kumwabudu Mungu, kama tutakuwa tukimwabudu Mungu tukiwa hivi, hatuwezi kumpendeza Mungu daima. Kama tukiwa tumefanya makosa, tuna makosa, tuna makosa, tuna makosa. Kama tukiwa na hizi hali ambazo nataka niziseme hapa chini sasa hivi, kuna dalili hapa naenda kuzisema sasa hivi. Tukiwa nazo hizi, hatutampendeza Mungu. Kama tukimtumikia Mungu ama tukimfanyia ibada tukiwa na vitu hivi na voenda kuvisema hapa chini, hatutampendeza Mungu, hatutakuwa na baraka za Mungu, tutakuwa ni washiriki kama washiriki tu wengine katika jumuiya fulani, kama jumuiya fulani inayoshiriki kikundi fulani cha ushirika. Tunaelewana? Haya mambo nayaleta hapa chini muda si mrefu. Yako kama mambo 8 nitazungumza kwa muda mfupi na utaenda nyumbani. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza, na ninaitumia muda mfupi tu kuyazungumza haya mambo. Haleluya. Mwenendo usiopaswa kuwa nao mteule ni huu hapa, ambazo ni sifa za mtakatifu. Sifa za mtakatifu ambazo anapaswa kuwa nazo au ambazo hapaswi kuwa nazo mtakatifu ziko hapa, nakuletea sasa hivi. Kuna sifa ambazo mtakatifu hapaswi kuwa nazo. Haleluya. Na toka Agano la Kale Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtu wa namna hii asikaribie katika madhabahu ya Mungu kufanya chochote. Haleluya. Kitabu cha Walawi sura ya 21 nitasoma mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Kuna maneno magumu kidogo, lakini Biblia ndio imeandika. Wewe unaweza kusemaga kuna maneno magumu ambayo Mungu hajasema, lakini Mungu amesema maneno magumu sana katika maandiko haya. Nataka niyasome hapa, nisikilize kwa makini. Mwenendo usiowapasa wanao wateule ni huu hapa. Mwenendo ambao wapasi wanao wateule ni huu hapa. Bwana akamwambia Musa, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wawe katika vizazi vyao, aliye kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Naanza kwa mstari wa 16 na wa 17, nitaeleza taratibu. Bwana akamwambia Musa katika sheria za watakatifu, akasema, akamwambia katika kizazi awaye, anasema akamwambia Haruni, amwambie mtu Nena na Haruni umwambie mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Tukomea hapo kwanza, na usisome sehemu nyingine. Komea hapo kwanza kwenye mstari wa 17. Hii ilikuwa ni sheria ambayo Mungu aliwakabidhi Haruni ambaye alikuwa amezaa kizazi kinaitwa cha wana wa Lawi waliokuwa wanasogeza sadaka madhabahuni au kufukiza uvumba au kupeleka manukato mbele za Bwana.
Hawa walikuwa wametengwa special kwa ajili ya kazi maalumu ya siri za ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, asionekane aliye na kilema, asionekane mmojawapo mwenye kilema ambaye atasogeza chakula katika mbele za Bwana. Haleluya. Tusikilizane kwa makini, nitakufasiria kila kitu hapa ili ujue kwamba mambo haya yapoje. Tuendelee mstari wa 18. Kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili wake. Unasikiza mstari wa 18? Anasema hivi, kwa kuwa mtu awaye yote aliye kilema hata karibia mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwilini mwake. 19. Au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika mkono au aliye kijongo au aliye kibeti au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye buba au aliye toashi, aliyeasiwa. Aliyeasiwa, unajua kuasi, aliyeasiwa. Wale wafugaji wanajua, wanamwasi mbuzi yule beberu, anamwasi, anakuwa toashi, anakuwa tasa. Tunaelewana? Hapa ametumia lugha, mimi nimeitumia kwa utashi tu, ametumia lugha ya Mungu. Mstari wa 21, mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto. Ana kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Amerudia tena. Haleluya. Sasa nisikilize taratibu, twende sasa nikudadavulie vitu hivi ambavyo Mungu alikuwa amevikusudia kiroho. Alikuwa amevikusudia kiroho. Sikiliza. Unajua tumeokolewa bure kabisa kwa neema kabisa ya bure ya Mungu ya Yesu Kristo kwenda msalabani. Katika Agano la Kale walipewa sheria ngumu na nzito. Sheria hizi zilikuwa haziwaruhusu watu kusogeza chakula cha Mungu. Haisa alikuwa anapaswa kwamba aende akafukize manukato, akuruhusiwa kilema, akuruhusiwa kipofu, akuruhusiwa aliye na pua iliyoharibika, akuruhusiwa mwenye upele, mguu uliovunjika, mkono uliovunjika, kitu kilichozidi mwilini mwake, eh? Akuruhusiwa aliye na buba au aliye na kibeti au aliye toashi, akuruhusiwa kwenda kusogeza chakula mbele za Mungu. Maneno haya ambayo yanatamkwa hapa na Musa anamwambia Haruni maneno ya Bwana katika sheria za Bwana. Maneno haya yametokea leo, ukiyafuata katika jambo la kiroho, hayapaswi kuonekana kwa Mkristo, hayapaswi kuonekana kwa mteule aliyetengwa na Mungu kwamba azifanye kazi za Mungu za ibada za siri za Bwana mahali patakatifu pa Mungu pa ibada. Haleluya. Moja, asiwe kipofu. Kwa nini asiwe kipofu? Mtu wa kiroho anapaswa awe na macho ya rohoni, awe na uwezo wa kuona. Alitakiwa mtu mwenye uwezo wa kuona. Mtu uliokolewa na Mungu, uliokolewa umepokea neema, lazima uwe na uwezo wa kuona. Hakutakiwa kipofu kwenye nyumba ya Agano la Kale. Mtu wa kiroho lazima uwe na uwezo wa kuona. Usipokuwa na uwezo wa kuona, hutaweza kutambua mambo ya kiroho, yatakutatiza na yatakusumbua. Kisoma katika Yeremia 1, tusome katika Yeremia 1. Kwa nini asiwe kipofu? Kwa sababu mtu wa kiroho anapaswa awe na macho ya rohoni ili aweze kuona mambo katika roho, sio ya mwili. Haya mwili yanakudanganya.
Mtu wa kiroho lazima awe na macho ya roho. Tusome katika Yeremia 1. Yeremia sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 11. Nitasoma mstari wa 11 hadi wa 13. Sikiliza hapa. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Kasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitazame. Haleluya. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, ninaona ufito, ninaona sufuria lenye maji yatokotayo, mdomo wake waelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi. Soma mpaka 14. Haleluya. Nini maana yake hapa? Bwana anasema asionekane kipofu kusogeza chakula cha Mungu. Hapa neno hili kwa Mkristo mteule unayetaka kwenda mbinguni, Bwana analiangalia neno lake kwako. Bwana anahitaji uwe mtu uliye na macho ya rohoni. Bwana anakuhitaji uwe mtu mwenye macho ya rohoni. Unajua, unaweza ukawa kipofu wa kiroho, huoni mambo, na yakakuletea changamoto kubwa katika maisha yako ya kiroho. Bwana Mungu anataka, anamwambia Yeremia, unaona nini? Neno la Bwana anasema likamjia mara likamwambia, unaona nini? Angalia. Akamwambia tena neno la Bwana, Yeremia anasema tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, unaona nini? Mungu anakutarajia mtu wa kiroho uweze kuona, uweze kutambua nyakati, uweze kutambua majira, uweze kuona mambo kwa hali ya kiroho. Unajua kuna vipofu wengi wa kiroho sasa hivi hawaoni tena kiroho. Unajua Mungu anataka tuone sisi watu wa kiroho, tuwe na uwezo wa kuona mambo. Nabii Yeremia anaulizwa, je, unaona nini? Yeremia anasema ninaona ufito wa mlozi. Maana yake anaona ukingo wa nguvu za giza, ushindani katika ulimwengu wa kiroho. Mtu uliokoka, mteule uliotengwa kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kumwinua Mungu, lazima uwe na uwezo wa kuona, uwe na macho ya rohoni kuona mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu unaoishi. Haleluya. Makosa tunayofanya leo, hatuna macho ya rohoni na hatutafuti Mungu kuwa na macho ya rohoni. Tumeamua mambo kwa jinsi ya kimwili sana, lakini bila kuangalia kwa macho ya rohoni yanayotendeka katika ulimwengu wa roho. Kipofu wa kiroho hawezi kumpendeza Mungu. Kipofu hakupaswa kusogeza dhabihu au chakula cha Mungu mbele za Mungu. Ndivyo ilivyo leo, kipofu wa kiroho hawezi kumpendeza Mungu. Kipofu wa kiroho, mtu asiye na macho ya rohoni hawezi kumpendeza Bwana, maana kila kitu atakifanya kwa ovyo. Unanielewa? Chukua picha ya kipofu. Kipofu, naomba mtu mmoja aje hapa. Chapa. Naomba watu wengine waje hapa, wawili watatu waje hapa. Wewe kwa kipofu, sioni kinachotokea kwa kipofu. Panga mstari hivi kama hivi. Mimi nataka mkae hivi. Hivi. Sasa nataka wewe, nimekwambia ufumbe macho na sitaki uone. Fumbe macho kweli kweli. Yaani nataka ufumbe kweli kweli. Ninachokisema hapa ni kweli kweli. Usifumbue hata kidogo. Nataka uende huko. Nenda huko. Huko niko kuelekezea mimi ndio uende. Huko niko kuelekezea ndio uende. Piga hatua zako kwenda huko. Nenda. Huko huko nenda. Nenda. Kuna nini? Kuna kizuizi. Kipofu hawezi kuendelea mbele wakati wote. Kipofu haoni. Kipofu kwa sababu haoni hawezi kuendelea. Piga picha ya kipofu huyu wa kawaida wa kimwili. Kipofu wa kiroho ndio vile vile hawezi kuona mambo ya kiroho na kuyatafsiri na kuyatambua katika hali ya kiroho, kwa sababu ana upofu kwenye macho yake.
Mungu akubariki, rudia. Nimekuonyesha picha ya kipofu alivyo kimwili na kiroho ndivyo ilivyo. Bwana anamwambia Yeremia, unaona nini? Mungu anatarajia kuona kwako. Mungu anatarajia kutambua kwako, kuona kwako. Je, unaona macho haya ya mwili yanaona? Je, macho ya rohoni yanaona yanayoendelea? Je, macho ya rohoni yanaona? Kweli una macho ya mwili, lakini je, ya rohoni, je, yanaona? Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni mtu katika kizazi chake na kizazi kitakachotokea huko katika vizazi vyake, asionekane mtu aliye na kipofu na kilema, asionekane anasogeza sadaka. Kipofu hawezi kumpendeza Mungu, atafanya makosa katika ibada na kumwabudu Mungu. Kipofu atafanya makosa mengi sana kwa sababu haoni kiroho. Nazungumzia upofu wa kiroho, sio wa kimwili, upofu wa kiroho. Tunaelewana? Upofu wa kiroho atafanya vitu vibaya tu kwa sababu ni kipofu wa kiroho. Neno la Bwana linamwambia unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Mtu wa kiroho lazima uwe na uwezo wa kuona mambo, uwe na uwezo wa kuchanganua mambo, uwe na uwezo wa kupangilia mambo, uwe na uwezo wa kufanya mambo. Unanielewa? Unanielewa? Uwe na uwezo wa kuona na kuweza kuendelea. Kipofu hawezi kuendelea mbele, atademadema, atarudi nyuma kwa sababu haoni, macho yake hayaoni. Hivyo lazima muombe Mungu akupe macho ya rohoni ili uweze kushinda kila vita, uende mbele. Bwana anamwambia Yeremia mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia umeona nini? Mara akamwambia umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu nilitimize. Bwana analiangalia neno lake kwenye maisha yako ili alitimize. Sasa ukiwa kipofu wa kiroho, Mungu ataona nini kwako? Huna neno la Mungu, huna maarifa ya kimungu, huna chochote cha kimungu kwenye maisha yako. Bwana anaona nini kwenye maisha yako? Mstari wa 13, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Akasema, ninaona sufuria lenye maji yanatokota, mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wakaao katika nchi hii. Sasa wewe ni kipofu hata wa kiroho huoni. Unaota ndoto unadumbukia kwenye shimo. Unaona watu wanakuchimbia kaburi wanakuzika. Unasema tunaota ndoto. Unaota ndoto. Hauna macho ya roho. Lazima uwe tayari kupigana hiyo vita kiroho. Uwe tayari kuona mishale inarushwa kiroho, uweze kupambana nayo. Sasa kipofu wa kiroho hawezi kuona haya. Atakaa tu kimya. Kipofu wa kiroho ataanza kusikia hata kiu ya bia, kiu ya pombe. Sikia kiu ya pombe. Jana niliota na kunywa pombe. Alafu anaamka anafurahia, niliota na kunywa pombe. Kawaida tu. Ukikaa kimya hujaomba, wewe kipofu huoni. Mambo haya ni ya kiroho, lazima ushughulike nayo kiroho, upambane nayo, uyashinde, kwa sababu Bwana anasema unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Wewe unaona mambo ya kukaa kaa tu ibada, unaona tu kukaa kimya, nyumbani umekaa kimya, kodo, umepumzika kimya, unaona kawaida. Lazima upambanue kwa macho ya roho. Kwa nini mimi ni mzembe wa ibada? Nazungumzia makosa katika ibada. Makosa katika ibada. Tunapomwabudu Mungu, unajikuta umekaa tu kodo, wala huoni chochote. Unapaswa uwe na uwezo wa kuona kwenye maisha yako, mpaka jirani yako, mpaka rafiki zako, mpaka waliokuzunguka. Kama kweli wewe ni mtu wa kiroho ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu, lazima macho yako ya rohoni yawe na uelewa wa kuona. Haleluya. Wewe unasikia, unaona kabisa hii ni hatari, hii ni hatari, inadumbukia kwenye hatari. Alafu umekaa tunasema hii sio hatari, hii ni kawaida. Unakaa kimya. Wewe kipofu.